Amezaliwa,
Tumepewa mtoto mwanamume,
tumepewa mtoto mwanamume,
na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake,
na uwezo wa kifalme utakuwa ubegani mwake.
Naye ataitwa jina lake.
Sikiza sasa, hapa ni mwanadamu anaongea, naye ataitwa jina lake Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Praise the Lord.
Amen.
Sasa leo nataka tujifunze kitu kwamba sisi kondoo tumepata kuhani ama tunaye kuhani, na huyu kuhani ndiye anayetawala hili shamba. Sasa huyu kuhani ana nguvu ya kufanya mambo hapa kama kuhani, kwa sababu amepewa uwezo mwingi na Mungu. Maono amewekewa yeye. Roho Mtakatifu anaona mbali pengine kutuliko sisi. Kuwekea mikono watu wakapona, pengine anafanya kutuliko sisi. Kwa sababu gani? Uwezo wa kifalme, uwezo na nguvu ziko juu yake. Sasa nguvu ya kumalizia kwa mwanadamu. Wakati mwingine unazaa watoto. Unazaa watoto. Samahani wazee wa kitambo, Mzee Moses wanaweza kunielewa. Watu wa zamani ama wazazi wa zamani, kwa sababu ya nguvu na uweza, kwa ile nguvu ya kukomana, walikuwa wakizaa watoto, unamuita jina. Ukimuita jina huyu mtoto, pengine umezaa anko yako ama umezaa babu yake, huyu mtoto tabia zake zinakuwa ni za babu yake, kwa sababu jina ina nguvu na mwanadamu ndiye aliyepeana jina kwa mtoto. Sasa ukiita jina mtoto wako umfanye kuwa ndiye shosho yako, inaenda kuwa tabia ya shosho yake ndiyo itakayoambatana na jina ya mtoto uliyemzaa. Hii jina ni wewe umepeana kama mwanadamu, kwa sababu bado mwanadamu amempa mwanadamu nguvu na uwezo, nguvu ya kumalizia. Tukija kwa ibada, kunayo mambo mengi ya ibada. Kwaya wakiimba Roho Mtakatifu ashuke, ni kwamba wanazo nguvu za kumalizia, kwa sababu wamepewa uweza na Mungu. Praise and worship, samahani, praise and worship team wakija hapa waabudu, kwa sababu wanazo nguvu za kumalizia, sisi tunabarikiwa, nafsi zetu zinaponywa, majeraha yanaondoka, laana inaondoka. Wakati nabii wa Mungu kuhani anapoombea kanisa, kufanikiwa kwao wanafanikiwa, kwa sababu anazo nguvu za kumalizia. Wakati anaombea watu mahitaji yao kwamba wafanikiwe, laana isiwe kwao, magonjwa yasiwe kwao, vifo zisiwe kwao, inakuwa kwa sababu kuna nguvu ya command, nguvu ya kumalizia kutoka kwa madhabahu. Tenzi za rohoni namba 7. Utukufu wa Mungu. Tenzi za rohoni namba 7.
Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema Za daima ni dawa yake njema.
Naomba tusimame kwa utukufu wa Bwana.
Imbeni, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu Bwana, pweke, pweke metuku, sema jina, jina lake Yesu, hatufai kuwa hai wala hatutumai, ila yeye kweli ndiye atupumzisha. Imba, imbeni malaika, sifa, sifa za Yesu, ipweke, pweke metuku, sema jina, jina lake Yesu, dhambi pia na hatia ametuchukulia, twenendeni na amani hata kwake mbinguni. Imbeni, imbeni mala, sema sifa, sifa za Yesu, yepweke.